Salamu kwa wote popote pale mlipo, ninawasalimu nyote. Mimi kwa majina ninaitwa Hamisi Mizigo, mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zulula 100, mwalimu pekee wa kweli kwenye nyakati ambazo tunaishi. Pembeni ya mzaliwa wa pili hakuna mwalimu, kwa sababu hakuna kweli mbili, kweli ni moja tu, na chanzo pekee cha ukweli wa asili, ukweli halisi ni mzaliwa wa pili Zulula 100. Ninamshukuru Lóba, muumba pekee wa kweli, ambaye ameruhusu mzaliwa wa pili Zulula 100 kutoka nje ya uwepo usiokuwepo achukue mwili wa mtu wa jamii yetu hii nyeusi. Yuko hapa katika hali inayoonekana kwa ajili ya kurejesha ukweli wa asili ambao ulipotea kwa karne nyingi, ulifichwa kwa karne nyingi ambazo zimepita. Shetani Mudima Bobero Humbaya aliunda dini mbalimbali kwa kuwavuvia wazungu na damu mchanganyiko, zikazaliwa dini na zinaendelea kuzaliwa dini kwa lengo moja tu la kuficha ukweli na kuleta mkanganyiko katika taifa la mtu mweusi, taifa la mtu wa asili kwanza, na kisha katika ulimwengu wote. Na kwa udhihirisho wa neema kubwa yake Lóba Tete, muumba pekee wa kweli, ameruhusu kwamba kwa nyakati ambazo tunaishi mzaliwa wa pili aje, ili kwamba kututoa katika mikanganyiko ya kidini, kututoa katika uongo ulioundwa na dini mbalimbali ambazo zipo katika ulimwengu huu na kuturejesha katika ukweli wa asili, maandiko ya kweli, historia ya kweli kuhusiana na uumbaji, historia ya kweli za mitume na manabii wa kweli pamoja na Kristo wa kweli, ambao wote ni watu wa jamii nyeusi, ni watu weusi. Na hii mambo sio ubaguzi, bali ni ukweli halisi ambao tumeruhusiwa tuweze kuujua kwa nyakati hizi. Ninayo Bibel Kalata Mbale. Hii ni Bibel Kalata Mbale, kitabu cha kweli, maandiko ya kweli ya asili, mwongozo wa kweli ambao Lóba kupitia neno lake aliruhusu maandiko haya yawekwe, mitume na manabii waandike kwa ajili ya kuongoza maisha ya watu katika hali hii inayoonekana. Kwanza mtu wa asili ambaye ni mtu mweusi, na kisha ulimwengu wote, wale ambao wako tayari kuishi kulingana na ukweli. Mwongozo wa kweli ni huu hapa, Bibel Kalata Mbale, kitabu cha kweli, Le Bible Authentique, yani Biblia halisi ya pekee isiyo na mikanganyiko wala makosa ya aina yoyote. Maandiko haya ndiyo maandiko ambayo wanadini waliyaiba karne na karne ambazo zimepita. Wazungu na damu mchanganyiko ambao waliunda hizo dini waliiba maandiko haya, walichukua maandiko haya baada ya wazee wetu kuasi ukweli huu ambao ulikuwepo tangu awali. Wazungu na damu mchanganyiko ambao walivuviwa na ulimwengu wa giza la kichawi walichukua maandiko haya wakayabadilisha katika namna tofauti tofauti, wakazalisha na kuunda dini za aina tofauti tofauti ambazo zote walizitupa katika bara la Afrika na wanaendelea kuzitupa katika bara la Afrika kwa lengo la kuendelea kupanda mkanganyiko wa mambo ya kiroho yasiyo ya kweli katika bara, kwa sababu mlengwa wa vurugu zote za dini, mlengwa ni mtu wa asili ambaye ni mtu mweusi kwanza, kisha ulimwengu wote kwa ujumla. Lakini tunamshukuru Lóba muumba pekee. Udhihirisho wa neema yake kwetu ni mkubwa, udhihirisho wa upendo wake kwetu ni mkubwa, udhihirisho wa wema wake kwetu ni mkubwa. Ameruhusu Bibel Kalata Mbale iwepo na ameruhusu Muledi Zulula Sana mzaliwa wa pili awepo hapa katika hali inayoonekana, ili kuturejeshea ukweli huu asili ambao ulikuwepo kabla ya dini zote ukafichwa na sasa tunarejeshewa tena. Siku ya leo neno limeruhusu mimi ndugu yenu Hamisi Mizigo niweze kutoa mafundisho kutoka katika kitabu hiki cha kweli Bibel Kalata Mbale, na siku ya leo tutamzungumzia muhusika mmoja ambaye dini mbalimbali zinaongelea historia yake, lakini haziongelei kwa usahihi, kwa sababu maandiko wanayoyasoma si maandiko sahihi yanayohusiana na manabii na mitume wa kweli, bali ni maandiko yaliyobadilishwa, kuongezwa uongo na kuwekwa mikanganyiko ndani yake, kwa sababu ndio lengo, kupanda mkanganyiko katika taifa. Tutamwongelea muhusika yule ambaye katika dini mbalimbali wanamtambua kama Paulo, Paul, majina ya kizungu, lakini mhusika huyu katika utambulisho wake wa kweli kutoka Bibel Kalata Mbale, yeye anaitwa Esombe. Esombe jina la Kiafrika, na hivyo asili yake ni mtu mweusi.
Esombe ambaye katika dini mbalimbali walimuita Paulo. Tutapata maandiko yake ya kweli baada ya yeye kukubali ukweli, maana tunajua kabla hajakuwa katika ukweli alikuwa dhidi ya neno, alikuwa ni mtu ambaye anapinga ukweli, lakini alipata neema kwa sababu ni mtu ambaye alijulikana, aliangazwa, akafahamu ukweli, akaingia katika maisha mapya ya huduma ya Lóba. Na kuna mengi ambayo tunajifunza leo na tutaendelea kujifunza kutoka kwake Esombe, yani Paulo wa kweli. Ni katika Biblia Karata Mbale, kitabu cha Esombe sura yake ya 9, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea kadiri neno litakavyotuongoza. Na ujumbe wetu wa siku ya leo ni maisha mapya katika huduma ya Lóba. Esombe sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, Esombe anaanza kwa kusema, kaka na dada mkato, kwa kuwa Lóba alidhihirisha wema wake kwetu kwa njia ya neno lake mkato. Kwa hiyo nawasihi mtoe utu wenu tatu kutakaswa kwa njia ya neno, ili kuwapendeza wana wawili waliodhihirishwa kabla ya uwepo usiokuwepo mkato, ambayo yatakuwa maisha ya busara kutoka kwenu. Esombe anaanza kwa kusema kwamba kaka na dada, ni kwa upendo wa hali ya juu anazungumza na kaka na dada wapendwa, wale ambao wamekubali maisha mapya katika huduma ya Lóba, wamekubali na watakaokubali kwamba kwa kuwa Lóba alidhihirisha wema wake kwetu kwa njia ya neno lake. Kujua haya tunayoyajua ni udhihirisho wa wema wa ajabu wa Lóba, muumba pekee wa kweli. Uwepo wa mzaliwa wa pili Zurulla 100 kwa wakati huu ni udhihirisho wa wema wake Lóba Tete kwetu. Uwepo wa Jokisabe mzaliwa wa kwanza Kristo wa kweli kwa wakati wake katika hali inayoonekana ni udhihirisho wa wema wa Lóba muumba pekee wa kweli. Na anasema kwa sababu hiyo basi tuwe tayari sisi kutakaswa katika vipimo vyote vitatu, kwa sababu tunajua mtu anaishi katika vipimo vitatu, katika kipimo cha roho, nafsi na mwili. Esombe anatuambia tuwe tayari sasa kutoa utu wetu huo wote tatu, roho, nafsi na mwili, kwa njia ya neno, yaani kupitia mafundisho ya kweli ambayo tutayapokea yatakayotoa ujinga, uongo, udanganyifu ambao ulipandikizwa katika fahamu zetu tangu kuzaliwa kwetu. Sasa tutakapokuwa tunasikia ukweli huu, ukweli halisi wa neno lake Lóba Tete, tuwe tayari ukweli huo utuoshe, utubadilishe katika utu wetu wote tatu. Na kwa kufanya hivyo, anatuambia tutawapendeza wana wawili waliodhihirishwa kabla ya uwepo sio kuwepo. Wana wawili, mzaliwa wa kwanza Jokisabe ambaye wakati wake alikuja na kwenda, ukweli aliouleta ukafichwa, ukadanganywa, ukaingizwa mkanganyiko, lakini mzaliwa wa pili ambaye kwa wakati huu tuko naye anakuja kufuta ule uongo wote na kurejesha ukweli wa asili ambao ulikuwepo tangu awali. Ni huu ukweli ambao tunausikia, wa kwanza na wa pili ndio ukuu wote. Ndio maana tutakapokuwa tayari kuoshwa na kutakaswa na kuwa safi, tutawapendeza wana wawili ambao ndio ukuu wote. Ni kupitia wao tunamjua Lóba muumba pekee wa kweli. Mstari wa pili, Esombe anaendelea kusema, msijifananishe na mfumo wa karne ya sasa ulioanzishwa na wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko mkato, wasiolijua neno, kwa sababu kuna wazungu na damu mchanganyiko ambao wanalijua neno kwa wakati huu, wamelipokea neno hili, wamelikubali neno hili. Ndio maana tunapozungumza mambo haya, kuna wengi ambao, wengi wa watu weusi, wengi wa Afrika ndio wanaokuja wana shout kwamba nyinyi ni wabaguzi, mnaongelea mambo ya ubaguzi tu. Lakini mzaliwa wa pili, siku chache ambazo zimepita, alikuwa hapa Tanzania. Kuna wapendwa wengi kutoka mataifa mbalimbali walikuja hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam. Wazungu, kaka na dada, tulikuwa nao umoja, upendo, kwa sababu wanalijua neno, wamekubali ukweli wa asili, wamechunguza na wamegundua huu ni ukweli wa asili kwamba mitume na manabii wote, Kristo wa kweli, historia yote inayowahusiana na mitume na manabii wa kweli inahusiana na taifa la watu weusi. Mambo ya kiroho ni swala la rangi, wamelijua hilo na wamekubali hilo kwa sababu ndio ukweli, tuko nao. Esombe anaendelea kusema, bali mgeuzwe upya akili sawasawa na neno, mpate kufahamu udhihirisho wa mapenzi ya Lóba ambao ni mzuri mkato, wenye kupendeza na kamilifu. Ndivyo tunavyopaswa kufahamu. Mstari wa tatu, Esombe anaendelea kusema, kwa neema niliyopewa mkato, nawaambia kila mmoja wenu asiwe na maoni ya kupita kiasi kulingana na uhalisia unaoonekana mkato, bali awe na kiasi kwa kadiri ya kipimo cha imani ambacho neno la Lóba limesambaza kwa kila mmoja. Ndivyo ambavyo Esombe anatusihi tunapokuwa na ufahamu wa neno hili la kweli. Hakuna haja, hakuna sababu ya kujivuna, ya kujisifu tukidhani pengine labda ni kwa uwezo wetu, kwa akili zetu, no, bali tunatambua kwamba ni udhihirisho wa neema yake Lóba, kwamba tunaufahamu ukweli huu, ni udhihirisho wa neema yake Lóba, kwamba tumelijua neno lake. Mstari wa 4, Esombe anaendelea kusema, kwa maana kama vile tuna viungo vingi katika mwili mmoja, na viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tunafanywa mwili mmoja kwa kuungana na wawili, na sisi sote ni washiriki kila mmoja kwa mwingine katika umoja wa neno. Sisi tunakuwa kama viungo wa namna tofauti tofauti: kichwa, macho, mdomo, mikono, miguu. Sasa wote sisi tunafanywa kitu kimoja katika umoja wa neno ili kuunda mwili mmoja ambao ni neno, ili kutenda sawasawa na mapenzi yake Lóba, muumba pekee wa kweli, kwa sababu viungo mbalimbali, kila kiungo kinafanya kazi yake katika mwili ambao ni mmoja. Jicho haliwezi likafanya kazi ya mikono, mikono haiwezi ikafanya kazi ya masikio, vivyo hivyo tumbo haliwezi likafanya kazi ya pua. Ndivyo ilivyo katika huduma hii, katika maisha haya mapya, katika huduma ya Lóba, sisi ambao ni viungo mbalimbali tunafanywa wamoja katika umoja wa neno na kuunda mwili ambao ni mmoja, ambao ni neno lake Lóba Tete. Mstari wa 5, kwa maana mtakuwa na karama mbalimbali kwa kadiri ya neema mtakayopewa. Basi yeye anayejulikana atakayekuwa na karama ya unabii na aitumie kwa mfano wa imani. Anayejulikana atakayekuwa ameitwa kwenye huduma na ashikamane na huduma yake. Anayejulikana atakayefundisha na ashikamane na mafundisho yake. Atakayefundisha ashikamane na mafundisho yake, sio kama wanadini wanaofanya, viongozi wa dini mbalimbali, mitume, manabii, wachungaji. Wao yale wanayoyasoma na kuyahubiri, yale wanayoyasoma na kuyakemea hawayaishi, kwa sababu hawana kiroho ndani yao. Msingi wa yote wanayofanya ni uongo mtupu. Wanajua au hawajui, huu ndio ukweli ambao wanapaswa kujua. Wanapaswa kuachana na yale wanayoyatenda, ujue ukweli wa asili, ukweli ambao ni neno lake Lóba Tete, waishi kulingana na ukweli katika huduma hii ya Lóba. Wao unapowauliza, mbona mnadhihirisha mambo ambayo nyinyi wenyewe mnayakemea? Mbona hamtendi sawasawa mnavyotufundisha? Watakwambia, sikiliza yale tunayokufundisha, usifuate matendo yetu. Namna gani kiongozi wako wa kiroho atende mambo mabaya alafu akwambie wewe utende mambo mazuri? Manake msingi wa yote ambayo anakufundisha sio kweli, ni uongo mtupu. Bali hapa Esombe anasema anayejulikana atakayefundisha na ashikamane na mafundisho yake, yale unayowafunza watu wengine, unayohimiza watu wengine kuyaishi, wewe mwenyewe kwanza uwe tayari kuyaishi. Ndio maana mstari wa kwanza kabisa Esombe alianza kusema kwamba tutoe utu wetu wote tatu, kutakaswa kwa njia ya neno, tuwe tayari kusafishwa kwa njia ya neno, yani ukweli huu wa neno lake Lóba ambao umeletwa kwetu na mzaliwa wa pili Zula 100. Anaendelea kusema anayejulikana atakayetoa sasa afanye hivyo kwa ukarimu. Anayejulikana atakayetia nguvu sasa afanye hivyo kwa bidii. Anayejulikana atakayeonyesha rehema sasa afanye hivyo kwa furaha. Mstari wa 6 ambao ndio utakuwa mstari wetu wa mwisho kwa siku ya leo, Esombe anasema upendo kulingana na neno uwe bila unafiki, sio kama wanadini ambavyo wanafanya. Tunaona wote, tunaona katika dini mbalimbali masengenyo, chuki, wivu, uongo, kusengenyana ni mambo ambayo yanadhihirishwa katika dini, bali katika kweli hii tunaombwa kwamba upendo kulingana na neno, upendo kulingana na ukweli wa neno lake Lóba Tete unapaswa kuwa bila unafiki.
Anaendelea kusema chukieni uovu, chukieni uovu, tuchukie dhambi, tuchukie mambo mabaya, ile mifumo iliyoundwa na wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko, mambo ya wanaume kwa wanaume, mambo ya ukosefu wa haki, uvunjifu wa haki, mambo yaliyo dhidi ya maadili, tuchukie na kujiepusha na hayo yote katika maisha mapya, katika huduma ya Lóba tunaombwa tuchukie uovu. Anamaliza mstari wa 6 kwa kusema jiambatanisheni kwa nguvu kwenye mema. Ndivyo ambavyo ukweli unatutaka sisi tuwe. Ukweli unatutaka tuwe watu safi. Ukweli unatutaka tubadilike, badiliko la kweli. Ukweli huu wa neno lake Lóba unatutakasa, unatuosha na kutubadilisha. Mimi ambaye nazungumza mbele yenu, kabla ya kuijua kweli hii nilikuwa kikamilifu kabisa kwenye hizo dini, nimehubiri, nimesimama katika hizo dini na kuongoza watu wengine kuendelea na hizo ibada za sanamu ambazo hazina maana, nilipokuwa mjinga katika uongo wa hizo dini. Sasa nimejua kweli yake Lóba Tete, nimeamua kuishi maisha mapya katika huduma hii ya Lóba. Ni Esombe ambaye katika dini walimuita Paulo, lakini haya ni maandiko ya kweli ambayo hayajaguswa. Katika uhalisia wake anatuambia kwamba tubadilishe mfumo wetu wa maisha, yale mabaya ya kidini tuyaache, bali tuingie na kuishi maisha mapya katika huduma hii ya Lóba. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Mtu Huru ili upate notifications za mapema kila tunapoweka video mpya, uendelee kufahamu mengi ambayo tumeruhusiwa kuyafahamu kwa wakati wetu. Yatakuweka huru kwa sababu mtaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lóba ndiye muumba pekee wa kweli, na mzaliwa wa pili Zulula 100 ambaye tuko naye kwa wakati huu ndiye mwalimu pekee wa kweli. Pembeni ya mzaliwa wa pili Zulula 100 hakuna mwalimu yoyote yule anayeweza kueleza mambo ya kiroho kwa namna anavyoeleza Muledi Zulula Sa. Hakuna pembeni yake, ni yeye tu mwalimu wa kweli na wa pekee. Mimi ni mtu huru, nimeijua kweli, imeniweka huru. Bibel Kalata Mbale, kitabu cha kweli.